Baba, tumeomba na kushukuru. Amina.
Mamia ya wanahabari na viongozi mbalimbali wamejitokeza kumwaga mwanahabari mkongwe Adolf Kivamo ambaye amezikwa katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Saleh Masudi anakuja na taarifa zaidi.
Kama maandiko matakatifu yanavyosema, duniani wote ni wapitaji, na hakika tumekuja kwa mavumbi na mavumbini tutarejea. Hivyo kwa ndugu jamaa na marafiki wapendwa wetu, marehemu Adolf Kivamo, yatupasa kushukuru kwa yote.
Tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu?
Mwenzetu marehemu Adolf Kivamo ambaye ni mwandishi wa habari mkongwe ametangulia mbele za haki na leo amepumzishwa katika nyumba yake ya milele pale katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Watu mbalimbali wakiwemo wanahabari na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda watabaki kumkumbuka kwa nyimbo na mapambio, lakini jukumu kubwa kwao ni kumuombea kwa Mwenyezi Mungu ili ampokee mbinguni.
Nitoe pole kwa wanahabari, nitoe pole kwa Watanzania wote, kwani kupitia kazi aliyoifanya imetufanya wengine tukapata elimu na mwisho wa siku tukaamini yale ambayo tunaendelea kuwa nayo.
Kwa hivyo unaposema kwamba tumshukuru kwa kila jambo, kwa kumfahamu huyu kijana wetu, ningesema tumshukuru Mungu kwa sababu Mungu alimwandalia vizuri hapa duniani kama ishara ya kumpokea mbinguni.
Alikuwa akituasa kuhakikisha kwamba tunajikita katika maadili na uandishi wa kuwajibika.
Marehemu Kivamo amefanya kazi katika vyombo mbalimbali vya habari, na hapa waandishi wenzake wanaelezea juu ya uwezo mkubwa aliokuwa nao marehemu wakati wa uhai wake.
Marehemu alikuwa ni mfanyakazi ambaye alipenda kujituma sana. Hakutaka kusubiri labda apewe hela ili aweze kufanya kazi yake.
Alikuwa mpigania haki za waandishi. Mahala ambapo alisimama kwa kuongelea waandishi, aliongea kwa ukweli na kuhakikisha kwamba waandishi wanapata haki yao.
Marehemu Kivamo alizaliwa mwaka 1968 huko Kigoma na kuzikwa leo jijini Dar es Salaam, ikiwa ni safari yake ya mwisho duniani.
Wakati tulio nao si wa kuomboleza tena, siku za kilio zimepita, zimekwisha.
Uongozi na wafanyakazi wote wa Clouds Media unatoa pole kwa wafiwa katika kipindi hiki cha majozi. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.